Tusumbua hapa kijijini, kuku zinapotea, mbuzi hazikatizi. Una uhakika wewe ni kijana wa mtaa huu?
Mimi ni kijana wa mtaa huu ndugu afande jamani.
Kama ni kijana wa mtaa huu, nielekeze kwa mwenyekiti ni wapi?
Mimi kiukusema ukweli, mimi mwenyekiti namjua hadi jina lake, lakini sasa anapokaa mimi sipafahamu.
Shamba wewe. Sasa unafikiri utafanyaje?
Kama nimuulize dada ile pale atakuwa mwenyekiti, atakuwa anapajua.
Waende huko wewe, acha ushamba huko wewe. Sogea hapa. Wewe dada. Mwenyekiti wa mtaa huu unamjua?
Mimi sina gari. Sina gari kabisa, msinisingizie.
Dada sikiliza nikwambie, mimi hapa mwenzako nilipo na majanga, nataka mwenyekiti wa mtaa huu anapokaa.
Mimi na watoto watatu najua. Mmoja kwa shangazi yake, mmoja kwa mama mkubwa wake. Kwa mimi sasa hivi sina mtoto wowote.
Wewe unamuelewa huyu?
Mimi
Sasa unafikiri tutafanyaje?
Dada sikiliza. Hapa nilipo mimi na majanga ujue. Na majanga, angalia hizi nguo hizi. Alafu unaletea utani. Nimeuliza hivi, mwenyekiti wa mtaa huu anakaa wapi?
Mwenyekiti anakaa nyumba ya pale ya kwanza ile, unaona? Angalia kule sasa kakaangu.
Ah, tuondoke kule wewe.
Mbona mnaondoka tena jamani, sijamaliza kuwaelekeza. Lakini yule afande namwezeka nitia mbao huu wa sikio mpaka nimesikia. Kilichobaki hapa ni kwenda kutoa ushuhuda tu. Na keki yangu ni kele ya upako leo.